Mwingine ataona umelipambania gari kwa ushuru wa milioni 10 na ili imefika mpaka milioni 100. Je, gari gani nyingine ambayo utatamani kuja kumiliki ambayo hata ikitokea tatizo utaipambania kwa nafasi yote ili uwe nalo?
Sisi tunaomba Mungu. Mimi bado kijana sana. Umeelewa? Mimi bado kijana. Mimi siangalii tu magari yani, umeelewa? Vitu vikubwa sana. Kwanza soon as possible nitawachukua, nitawalika Millard Ayo kwenye nyumba yangu. Maana watu wengi walikuwa wananiuliza nyumba, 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 nitawalika kwenye nyumba yangu at least.
Oyo. Umenunua, umejenga.
Nimejenga kuna Madale.
Iko maeneo gani? Tayari.
Namalizia malizia nitawalika, lakini pia we think about vitu vikubwa. Kwani wasanii wenzetu pia wanamiliki mavitu makubwa makubwa, sisi tusimiliki? Na watu wasitegemee tu kwamba eti ni mziki ambao utaweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio maana tunafanya vitu vingi sana. Umeelewa? Kwa hiyo kuhusiana
Natuaminisha kwamba ile michongo ya kijamii unaopiga pia inakupa fedha.
kijamii, mimi nafanya giving back to the community. Umeelewa? I give back kwa sababu mimi mziki wananchi na Tanzania wamenilea kwa muda wa miaka 10 sasa. Huu mwaka ukiisha, manake na miaka 9 ukiisha ni miaka 10. So I supposed to give back to the community. Kuna wanawake wengi. Nimefungua shirika linaitwa Sawa Initiative, linadili na haki za wanawake na watoto. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ile narudisha kwa jamii, najitolea. Juzi watu wameona labda kama nimepata miela, kila mtu anaona nimerudi huku, kumbe nimejitolea zangu.
Na sio nafasi yoyote ya kutafuta uongozi wala ni kwa sababu wengine wanasema labda kaona baadhi ya wasanii wakiteuliwa nafasi fulani kama Jokate alivyoteuliwa wakuu wa wilaya.
Mimi nafanya kitu ambacho mimi moyo wangu nataka. Sitegemei kitu chochote kutoka sehemu yoyote so far. Umeelewa? So uongozi sio nini, sio nini. Mimi nafanya kwa sababu kwanza I have reason to tell people. Mamangu mimi alikuwa abused mpaka amefariki. Mimi nimeexpress maisha ambayo mama imetoka kwa mama ikaja kwangu. Nimekosa basic needs, vitu shule, kula ilikuwa tabu na nini na vitu kama hivyo mpaka mama amefariki. Kwa hiyo nilichokiona, ukimsaidia mwanamke umeikomboa jamii. Umeelewa?
Yagusa watu wengi.
Na unawagusa watu wengi mpaka watoto. Ndio maana Sawa Initiative ni shirika ambalo lina deal na mambo ya wanawake na watoto katika haki zao zote za msingi. Kwa hiyo nimejitoa, hata nimekuwa balozi wa Wizara ya Afya sasa hivi. Tumeongoza ule msafara wa haki za mwanamke na watoto, tuliukabidhi msafara ule kwa Mheshimiwa Umi, na alikuwepo siku ya mwanamke duniani kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, tukakabidhi misafara ile na vitu kama hivyo. Lakini katika ule msafara nimejitoa, ndo nilikuwa na changamoto ya kuwapata na wasanii wengine ikawa ngumu kwa sababu kila mtu anaangalia anapata nini, lakini mimi nimejitoa. Nimshukuru pia Jinako alikubali kujitoa, tumeenda almost mikoa 9, umeelewa? There's nothing, ulipo kitu, just per diem tu, kula na kulala, lakini unajitoa, unaamini kwamba siku moja mwanamke na mtoto atakomboka. Kwa hiyo nitoe hii na nitoe statement ambayo iko clean kabisa kwenye mambo ya zile harakati ninazozifanya. Hakuna pesa ninayoipata, hakuna kitu ambacho mimi nakitegemea. So far mpaka sasa hivi natumia mimi pesa zangu, wafanya kazi nalipa na nini, kutumia hela zangu mimi mfukoni. Umeelewa bwana? Ya, tunaomba Mungu, mziki huu unaleta vitu vingi vidogo vidogo, tunajichanga ndo tunafanya kama biashara ndogo ndogo, umeelewa bwana? Watu wajuagi hata nauza hata chips.
Na unauza chips?
Of course. Na
Wapi tena huko? Chips za Shetta mbona uzitangazi?
chips ziko sehemu tofauti tofauti, vibanda vidogo vidogo, wajasiriamali wadogo wadogo tunawawezesha, wanauza chips na tunapata na simu 200 300, ndo tunaishi mjini. Lakini
Una ziko maeneo gani ili mtu bana mimi nataka kula chips za Shetta?
siku ukija Kunduchi niambie, umeelewa bwana?
Na ziko mekaa kama hizi zilizo au zikoje chips fulani za Kitanzania?
No, just hizi chips vumbi na vitu kama hivyo. Na matarajio yangu ni kuendelea at least kuwawezesha wajasiriamali wadogo wadogo hawa. Wakipata 200 na mimi nikipata shilingi 100 basi tunaenda wote. Yeah.
Safi.